Yesu akasema, nitawafanya wavuvi wa watu. Ninyi mkinifuata, nitawafanya wavuvi wa watu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya mkutano mkuu wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume ni kipindi maalum cha watawa kukutana katika sala, tafakari na mang'amuzi ya kina mintarafu amana na utajiri wa mashirika na wanashirika wenyewe. Ni wakati mwafaka kwa wanashirika kufanya upembuzi yakinifu kuhusu maisha na utume wa mashirika yao kwa kuangalia changamoto, matatizo na fursa zilizopo kama sehemu ya mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Huu ni wakati mwafaka wa kusoma alama za nyakati na kuangalia wapi ambapo Roho Mtakatifu anawataka kwenda baada ya mikutano yao mikuu. Lengo ni kuhakikisha kwamba watawa wanashiriki kikamilifu katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili kwa kujikita katika ujenzi wa udugu wa kibinadamu kama sehemu ya furaha inayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu na Kanisa lake. Mama Kanisa anapenda kuonyesha uwepo wake wa karibu kwa watu wa Mungu wanaoteseka kutokana na vita. Kanisa linatambua na kuthamini ushuhuda wa maisha na utume wa watawa sehemu mbalimbali za dunia. Kumbe maadhimisho ya mkutano mkuu wa shirika ni wakati muafaka wa kupyaisha utume wa shirika mintarafu karama ya shirika kwa kusoma alama za nyakati, kwa kuboresha maisha kiroho ya mtawa mmoja mmoja na shirika katika ujumla wake. Shirika la watawa la Mtakatifu Brigita lilianzishwa kunako karne ya 18 kwa juhudi za mwenye heri Mama Elisabeta Hesselblad. Lengo kuu ni kufufua umoja wa Wakristo wote kwa kuzingatia mafundisho ya mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ili wote wawe wa moja. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa upande mwingine kuna shirika la masista wa misionari wa Komboni ambalo lilianzishwa tarehe mosi Januari mwaka 1872 na Mtakatifu Danieli Komboni kama sehemu ya kumbukizi la miaka 150 tangu kuanzishwa kwao. Mwezi Oktoba 2022 wameadhimisha mkutano mkuu wa 21, kielelezo cha neema ya Mungu inayotenda kazi ndani mwao ili kuwaletea mabadiliko yanayowasukuma kwenda pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Wakumbuke kwamba wao ni mitume wa misionari. Baba Mtakatifu Francisco hivi karibuni amekutana kuzungumza na wajumbe wa mikutano mikuu ya mashirika haya mawili. Katika hotuba yake amewataka watawa hawa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa uwepo wa Mungu kati pamoja nao katika maisha na utume wao. Wajenge na kudumisha umoja, ushiriki na utume kama sehemu ya utekelezaji wa dhana sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Ni wakati wa kusikiliza kwa kina, kujifunza na kuthamini karama za wanashirika wenzao. Ni mwaliko wa kusaidiana na hatimaye kufanya maamuzi kwa pamoja kama kielelezo cha ushuhuda wa sinodi inayomwilishwa katika vitendo kama sehemu ya utendaji wa kanisa na watu wa Mungu katika ujumla wao. Huu ni mwaliko wa kuondoa vikwazo vinavyowekwa katika ukuhani wa jumla wa waamini na juu ya ufahamu wa imani ya watu wa Mungu, sensus fidei, hususan kuhusu utambulisho wao kama wahudumu wa habari njema ya wokovu. Ni furaha na shangwe kubwa kupata ndugu wanaoshiriki katika kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Watawa washiriki kamilifu katika mchakato wa utekelezaji wa maadhimisho ya sinodi katika ngazi mbalimbali za utume wa Kanisa. Watawa wajenge na kudumisha moyo wa sala na ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu, kwa sababu sinodi inasimikwa pia katika sala na tafakari ya kina ambayo baadaye inamwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili.
Watawa wawe na nidhamu katika kutumia ndimi zao kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu na wala si kwa ajili ya kupika majungu pamoja na kuwachafulia wengine sifa zao njema. Watawa wawe na ujasiri wa kumsikiliza Roho Mtakatifu katika maisha na utume wao, tayari kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kupambana na umaskini wa hali na kipato, kwa kuwapatia maskini kipaumbele cha pekee katika maisha na utume wao. Unyenyekevu iwe ni fadhila na utambulisho wao katika kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa, kwa kuondokana na uchoyo pamoja na ubinafsi. Sala ipewe msukumo wa pekee katika maisha na utume wao, kielelezo makini cha uwepo na ukaribu wa Mungu kati yao. Waangalie ukweli wa mambo kwa jicho la huruma na upendo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisko kwa mashirika haya mawili ya kitawa ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Njoni kwangu niwape faraja, Njoni kwangu enyi, njoni kwangu niwape upendo, njoni kwangu, njoni kwangu mjifunze wema, njoni kwangu enyi, njoni kwangu mjue kutoa. Njoni kwangu. Bwana Yesu akasema, mkinifuata, nifuateni, nitawafanya wavuvi wa watu. Ninyi mkinifuata, nitawafanya wavuvi wa watu. Ninyi nitawafanya wavuvi wa watu. Ninyi mkinifuata, nitawafanya wavuvi wa watu.